Unajua sometimes mtu anaweza kumwajiri mtu kama kivutio fulani. Imagine kuna mdada mzuri afu ana sauti ya kiume ukimwajiri.
No. Muonekano uendane na sauti nzuri.
Lakini Lakini huoni itakuwa pia kivutio kwa wateja wakamshuhudia yule mdada mzuri mwenye sauti ya kiume?
Kwa hii kazi. Utakuwa tofauti.
Unajua sometimes, hebu angalia kwanza kwa jicho la pili.
Imagine. Hebu fanya kama wewe ni mdada mzuri alafu na sauti ya kiume. Hebu tupe hiyo.
Kuna mara.
Nipe.
Kuna mara mbili John, yani kwamba habari za sasa hivi wate, nini wala Gari yetu inaitwa Coleta Minibus.
ndugu abiria.
Uelekeo wetu si Wanaanza, Funika huko.
Aya, piga ile sasa. Aya, piga ile nyingine.
Umenielewa? Lakini ngoja ni ile nyingine. Sasa ndo wale warembo
Warembo wale.
Mhudumu wenu siku ya leo naitwa Coleta Raymond na tunasafiri kutoka Dar es Salaam kwa masaa 3.
You see? Unaona? Unaona tofauti?
Jioni kila kazi na changamoto zake. Lakini ndani ya changamoto watu bado aliendelea kutuambia, si ndio? Kwamba labda kuna vigezo vipi ambavyo vinatumika ili kuweza kupata hii kazi.
Mimi nimesema hapa. Muonekano muhimu lakini.
Muonekano.
Unajisikiaje unahudumiwa na mtu ambaye ukimtizama wewe mwenyewe unasema mashallah.
Raha.
Vigezo ambavyo mtu anapaswa kuwa navyo, lazima aende akasomee NIT kuhusu swala la uhudumu wa mabasi, kuhudumia abiria.
Unajua hata sisi
Ndo ukishasomea unapata cheti chako, unaweza ukaenda kuomba kazi popote pale.